Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeo Sasei. Na wasi kabisa msisahau ku like, ku share na ku comment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Bwana, leo tuko kitaa fulani hivi amazing ambacho hakina mambo mengi. Ni kujua tu 2023 watu walifanya vipi na 2024 wamejipanga na vipi. Msikae mbali na runinga yenu. Chao.
Vijana Power.
Baba, shikamoo. Baba, sauti hata kidogo jamani. Baba, shikamoo.
Mara baba.
Sijambo. Babangu, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Jamali.
Jamali. Okay, Jamali bwana, leo nina swali moja. Kwa mwaka 2023 ni kipi hasa ulichokifanya ambacho labda bado nafsi yako ina sita au inauma hutotamani kukifanya 2024?
Hapana kitu usiku mwaka mpya.
Haujafanya chochote? Okay. Let's say yale maandalizi ya mwaka mpya hujaweza kuyafanya vizuri.
Bado.
Wewe unafikiria ni kwa sababu gani imetokea hivyo?
Sijajua bado.
Haujajua ukiwa na maana gani? Kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea. Sometimes unaweza kukuta uchumi haujakaa sawa, au muda mwingine unaweza kukuta familia nayo inakuwa labda chanzo cha kushindwa kufanya mambo mengine. Yaani inategemea kwako wewe, bado hujajua sababu ni ipi mpaka hujaweza kufanya chochote mwaka mpya.
Bado, kwa sababu cha kwanza nauli zimepanda.
Nauli za nini?
Magari ambayo si kwamba serikali ipunguze nauli.
Kwa ina maana hata nauli za kwenda mikoani zimepanda.
Dola 10,000.
I say, ni shughuli pevu.
Vijana Power.
Hey bro, mambo?
Safi. Habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Shauri. Yeah.
Unajishughulisha na nini haswa hapa?
Shughuli zangu ndo kama jinsi unavyoniona nipo katika eneo langu hili. Mimi ni kinyozi na upande mwingine mimi ni actor wa sanaa ya Bongo Movie. Yeah.
Unajiona wapi baada ya miaka 5?
Kiukweli bado najitafuta, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunijalia ili niweze kufika mbali zaidi, kwa sababu katika sanaa mapambano ni mengi na natamani nifike mbali zaidi, hata East Africa wanifahamu. Bado najitafuta. Namshukuru Mwenyezi Mungu na imani nitafanikiwa. Sikati tamaa kwa hilo.
Kama itawezekana kutuonyesha kwamba kuna 1 2 3 labda vitu unavyofanya.
Kukuonyesha naweza nikakuonyesha, lakini hapa na deal na masuala ya kunyoa pia vile vile na atia watu dawa kama black, scrub inafanyika, nini hizi wanaita nini, wevu, bleach, yani vitu vinavyohusiana na masuala ya saluni ndivyo nafanya mimi hapa.
Ningependa kujua wanaume kwani ni wengi wanaofanya scrub? Maana tumeshazoea wadada ndio tunafanya scrub.
Tatizo sio Tanzania tunaishi katika maisha ya kukariri sana. Wanaofanya scrub na wanaume pia vile vile wapo, tena wengi tu.
No, wanafanya.
Yeah, of course nafanya.
Ndio maana naona wanang'aa.
Vijana Power.
Bro, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Oje ni Peter.
Okay. Hapa naona kama vile unajishughulisha masuala ya kushona hapa. Sasa sijaweza elewa hii kazi umeianzia kwanza kuanzia kwa una muda gani mpaka tangia uanze hii kazi?
Hii kazi na zaidi ya miaka 10.
Wow, kuna mtu aliyeweza kukuinfluence kuweza kufanya hii kazi? Kwa sababu asilimia kubwa tumekariri kwamba ni wanawake tu ambao wanafanya hii kazi.
Hapana, hii kazi ni ya wote, sema tu wengi wao hawapendi sana. Lakini mimi alinishawishi fundi wangu mkuu. Alinibembeleza sana. Hii mwanzo nilikuwa siipende, lakini baadaye nikaja nikaipenda hii kazi. Yeah.
Basi jambo la heri. Leo bwana nina swali lako moja kabambe sana ambalo limenitoa huko nilikotoka mpaka kuja hadi hapa. Wewe tangia huu mwaka mzima uanze, ni kitu gani ambacho ulikifanya kikakuumiza sana ambacho hutotamani kuja kukifanya 2024? Maana ndio tuko ukingoni hivyo.
Katika kazi yangu
Katika kazi yako yani, au chochote au in life?
Ni mengi. Hasa hasa kwenye maisha bana, niliugua sana mamangu. Kwa pesa nilipata katika kazi yangu, nilipata hela nzuri tu, lakini baadaye kajitokeza matatizo mengi sana, bi mkubwa akawa anaumwa sana. Basi malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyapanga yote yakawa yameharibika yani. Ya, kwa sababu nilikuwa na mipango mingi sana. Kwa sababu itokea tatizo kama hilo, basi nikawa nimefeli. Lakini najipanga tena upya. Natumai 2024 hii mambo yatakuwa mazuri. Yes.
Wewe unafikiri labda pengine ungekuwa umepata nafasi ya kuwa na mambo mazuri sasa hivi ungeweza kujiona vipi mwaka 2024?
Kwanza nilikuwa na mpango kama mipango miwili hivi ya muhimu. Kwanza nilikuwa nataka nimalizie nyumba yangu na sehemu moja naifanyia kazi. Hiyo pia sijaimalizia kutokana na tatizo hilo. Pili, kuna biashara nyingine nataka niifungue. Sema ndo vile mambo yakaenda sivyo ndivyo.
Vijana Power.
Kaka, kuna vitu ambavyo ulizoweza kupitia kipindi kilichopita ambavyo vilikufanya urudi nyuma kimaendeleo. Ungependa kuwasihi nini vijana ambao wale wanaopata challenge tofauti au changamoto kwenye maisha then wanakata tamaa? Ungependa kuwashauri nini?
Kwanza kabisa wasikate tamaa. Pili, wamuombe Mungu. Tatu, wapambane. Vitu ndio vitu vya msingi zaidi hivyo.
Kwa hiyo ina maana tukisema kiuhalisia kwamba kulingana na hivyo ulivyoweza kuwashauri ndivyo hivyo vilivyoweza kukusaidia mpaka sasa hivi ulikofikia.
Yeah. Wala sikukata tamaa na nazidi kupambana mpaka sasa hivi. Na mapambano unaniona naendelea na kazi zangu kama kawaida. Ingawa maisha ni magumu, tunapambana hivyo hivyo. Mdogo mdogo nasema.
Vijana Power.
Vijana wengi tunapambana ili tuweze kupata riziki, japo changamoto zipo kwenye hii dunia, lakini hakuna namna, ni zaidi ni kupambana, kuwa na uvumilivu kama kaka yetu alivyoweza kusema. E bwana, hii ni Vijana Power TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Chao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.